Wa kisiasa. Hii ni baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2017. Maro alitwaa kiti hicho licha ya changamoto si haba zikiwemo ukosefu wa fedha. Ian Keitani na taarifa hii zaidi.
Paul Maro hatimaye alitwaa kiti cha mwakilishi wadi ya Mikinduni katika kaunti ya Tana River kupitia tikiti ya chama cha ODM na kuwabwaga jumla ya wanasiasa 12. Maro mwenye umri wa miaka 32 ni mwendeshaji bodaboda katika mji wa Hola na anakiri kuwa alikumbana na changamoto kadha wa kadha katika harakati ya kujipigia debe, kwani hakuwa na fedha za kutosha kufika katika kila pande ya wadi hiyo, huku akimshukuru Gavana Godana Doyo kwa kumsaidia kutwaa tikiti ya chama cha ODM.
Sasa wakati wa chama niliambiwa ni almost 100,000. Nilishindwa nitatoa wapi? Kuna vijana ambao wamenisaidia hapa kunichangia hapa na pale, lakini ile zone zile ambao wageni wakija wanawapikia chai nini, kusema kweli ilibidi niende nikampigia gavana.
Aidha, alisisitiza ya kuwa usaidizi wa marafiki zake katika sekta ya bodaboda ulimsaidia kufikisha manifesto yake mashinani, huku wakati mwingine wakitumia mapato yao ya kila siku kumsaidia Maro kufanya kampeni, matumaini yao yakiwa iwapo Maro angetwaa kiti hicho angeshughulikia mahitaji yao. Maro alikuwa mwanafunzi katika jiji kuu la Nairobi kabla ya masomo yake kukatizwa baada ya kifo cha mzazi wake, jambo lililomfanya kurejea nyumbani na kujitosa katika sekta ya uendeshaji bodaboda alikochaguliwa kama mwenyekiti wa sekta hiyo mjini Hola.
Nilikuwa Nairobi 206 mpaka 8 nikifanya masomo ya diploma in legal studies, lakini kwa bahati mbaya mzazi wangu aliaga, na wakati huo bado hizi support za serikali hazikuwa. Sasa nikarudi Tana River Hola. Kufika hapa, kusema kweli, Tana River tunapitia changamoto, hakuna viwanda, hakuna factories, watu wana hustle tu sana.
Kulingana na wahudumu wa bodaboda mjini Hola, Maro amekuwa mstari wa mbele kupigania haki za waendeshaji bodaboda kwa kushirikiana na maafisa wa kaunti na askari katika kuhakikisha kuwa mahitaji yao yanashughulikiwa, jambo lililowafanya kumpigia debe kwa wenyeji wa Mikinduni ikiwemo abiria waliobeba kila siku.
Wakati mwingine tukifuatana na maaskari kwa sababu ya insurance, license, si wote tuko na license. So alikuwa akijaribu kuongea na maaskari kutusaidia kidogo, tunapewa muda. So kusema kweli, kijana ametusaidia kwa muda mrefu sana. 2017 tulikuwa na yeye lakini ameanguka. Mara hii tukashikana tukasema huyu jamaa lazima tuhakikishe kivyovyote vile afike mahali amefika. So tunashukuru kama vijana kwa boda boda mahali amefika sasa, tuna imani na yeye ya kuwa atatusaidia. So unajua sisi boda boda we are good ambassadors. Unajua si the whole day from morning to evening ama mpaka usiku naweza pengine watu kama 10, 15. So unakuta kila siku unawashawishi tu, jamaa tumpigie huyu kijana mzuri hivi. Wasema ah, yule boda boda, hata wengine wanamjua.
Maya Mohamed, mkewe Maro, kwa upande wake alielezea matumaini ya Maro kubadilisha maisha ya wenyeji wa Mikinduni pamoja na familia yake, huku akielezea hali ilivyokuwa wakati wa kampeni, kwani hakuwa na fedha za kutosha kununua vyakula nyumbani kando na kutafuta fedha za kampeni.
Kusema kweli nilihisi ni kama niliona kama ni ngumu, lakini still na mimi sikuvunja moyo. Nikaambia acha tujaribu, kama riziki ni yako itakuwa ni yako, na kama si yako haiwezi kuwa. Sasa mimi matarajio yangu ni watoto wangu wasome vizuri, wakule vizuri, tuishi maisha mazuri na pia tuzidi kumhudumia Mungu.
Ninawashukuru vijana bana, vijana oye! Vijana oye!
Ian Keitani, Look Up TV.
Mtazamaji, na kwa hivi sasa tu